Mtu wa hovyo yuko kokote tu, anaweza kuwa kwenye Chama cha Mapinduzi, anaweza kuwa kwenye Chadema, anaweza kuwa kwenye ACT. Mtu wa hovyo ni wa hovyo tu. Hakuna pahala chama chetu kimeagiza watu wafanye vurugu, hakuna. Serikali makini chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imekwisha toa maelekezo kwamba uchunguzi wa mambo mbalimbali ufanyike. Sasa leo polisi wetu wanadharaulika, hawa wanatukanwa ovyo ovyo. Hivi polisi wakienda wote likizo, tukubaliane hapa, tuchukulie polisi wote wako likizo. Hebu vuta tu picha, polisi wote wako likizo, vituo vyote vimefungwa, utakimbilia wapi? Leo hii hatujadili kazi nzuri inayofanywa na polisi, tunachunguza dosari. Mnajua polisi wamemwaga damu kiasi gani kulinda amani ya nchi? Waliopigana vita ya Kagera walikuwa wanatetea nini? Ardhi ya nchi. Polisi wetu wanakesha, wengine wanalinda mipaka yetu, alafu wewe mtu mmoja unatoka kwako umeshiba vizuri, unaanza kukashifu. Na bahati nzuri wengine Mungu amewajalia afya. Mtu anakuambia nchi ina njaa, afu anayekwambia nchi ina njaa yeye mwenyewe ana kitambi. Sitaki kuwataja, mnawajua. Anakuambia nchi ina njaa, yeye mwenyewe ana nini? Ana kitambi. Sasa lazima tuwapime maneno yao.